Wale wa Kenya tulikuta wako na bima ya afya 7 milioni, sasa tumefikisha 26 million. Wafike 20, wafike 30, 40, 50, 55, kila Mkenya apate bima ya matibabu. Najua kuna matatizo bado ambayo tunaendelea kusuluhisha. Madawa yapatikane hospitali, madaktari wa kutosha wao wanapatikana na wahudumu wa afya. Tuko pia na maneno ya equipment ambayo sasa counties zimesign na national government, vile tutaweka equipment kwa hizi hospitali ndogo ndogo ambazo ziko mashinani. So there is an issue around perfecting human resources, perfecting equipment, especially diagnostic equipment. Ile equipment ya kudiagnose magonjwa, hiyo ndio inatakikana kwa wingi, CT scan, MRIs na hizo vingine. So this is work in progress. Rome was not built in one day. We will reach there. But it took courage because many people knew for a long time we need a universal healthcare system. But the courage, the political courage was not enough. Tulikuwa tunaogopa. Mzee Kibaki alikuwa anataka kuleta hii universal health coverage. Akatuma waziri pale, alikuwa anaitwa Charity Ngilu. Akaanza kusema, oh, tuongeze watu wakatwe pesa mingi ndio tupate pesa ya kutreat kila mtu. Kelele kama ile ilikuwa hapa last year ikapigwa. Kibaki akaambia Ngilu, wachana na hiyo kitu. Uhuru Kenyatta first term hakuongea mambo ya afya, alikuwa anaogopa kufurushwa 2017. Sasa akaona ataleta hii kitu kwa sababu akiongeza mambo ya kukata watu pesa ndio pesa ipatikane ya kulipia kila mtu, ati ataambiwa one term. So Uhuru akaogopa one term. Akangojea 2018. Wakati amepata two term yake akatangaza. Akasema big four agenda: affordable housing, universal health coverage. Sio ndio maneno Uhuru alitangaza? After 1, 2, 3 months, wakati alisema tuongeze sijui pesa kukata watu, kelele kama ile ya last year ikapigwa. Na unajua mimi nilikuwa mtu ya mkono mkono hapo siku ile, nilikuwa naitwa Senate Majority Leader. Nilikuwa kiasi kiasi hapo. So tulikuwa tunasukumana na hii kitu, alafu wakati kelele imepigwa, rais akaita deputy yake siku hiyo alikuwa anaitwa William Ruto. Akamuuliza, wewe DP, uko na nyumba? Eh. Tuachane na housing program, watu wanapiga kelele. Uko na medical insurance? Yes. Kama uko na medical insurance, watu wanapiga kelele, tuachane na hii universal care coverage. That is how the program died. Na ndio siku hii tumesema, siku hii, this time round, hatutaachana na hii kitu. Liwe liwalo. Because a good leader does not need to be popular every day. A good leader knows when to be popular. You cannot afford to be popular each day. You will not succeed. But a good leader knows the timing, when to be popular. Wakati tulianza kelele ilikuwa kila mahali. Hata watu wengine wakielele wakaanza kuimba one term kila mahali. Wako wapi saa hii? Saa hii hata ule mtu anaongea hiyo maneno anaongea akiwa kwa choo. Kwa sababu two term ndio mingi. Ni kweli si kweli? Si two term ndio mingi? Ule ako na ka one term ako kwa choo hapo anasema one term, alafu anavamiwa na two term anawachana. So kama tungesikiza hiyo kelele hatungefika hapa. And I want to thank you. Hiyo story mzuri nimesema vile hii Taifa Care imefaulu, vile maneno ya SHA registration imefaulu, haingewezekana kama sio community health promoters. Nyinyi ndio mmehusika pakubwa katika kuhamasisha wananchi ili wajisajili. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kwa hivyo nikiwaita nyinyi kama mashujaa wetu.